Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi hivi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga moja kwa moja kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, bora ifahamike ya kwamba tarehe 8 mwezi unaofuata mapema sana mwa mwezi ni siku pekee ama siku adhimu kabisa, ni siku ambayo wapenzi wote wa soka ama wapenzi wa klabu ya Young African wapo imara katika kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho inasemekana kwamba akiende kutokea kinakwenda kutokea. Hii ni siku ambayo klabu ya Yanga inakwenda kuchuana vikali kabisa kunako kwa mchezo wa mzunguko wa kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Mkapa, mchezo kati ya Young African dhidi ya Al Hilal. Design kama kumekuwa na maneno mengi tofauti, kila mtu anaongea na la kwake kuelekea kwenye mchuano huo. Wapo watu ambao wanaamini klabu ya Yanga haiwezi kamudu katika kuhakikisha kwamba inakuwa ubingwa kwenye siku hiyo. Vivyo hivyo wapo watu ambao wanaamini kwamba juu ya sajili ambayo klabu ya Yanga wamefanya, bila shaka klabu ya Yanga wanakwenda kupata ushindi. Watu hawa wanakuwa na shuhuda kubwa kwa maana kwamba wanakubali zile sajili ambazo klabu ya Yanga wamefanya, ukitegemea kwamba klabu ya Yanga imewasajili wachezaji wakubwa sana na wachezaji wazoefu katika michuano hiyo ya CAF. Mmoja wa wachezaji hao ni pamoja na Khalid Aucho, Stefano Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Juma Shaban na wengine wengi kina Faisal Salim Toto. Bila shaka wao wanaamini kwamba Yanga anakwenda kukamata ubingwa ama Yanga anakwenda kumuua Ibenge mapema tu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So tuko kama Nyundo TV tukakuletea listi ya wachezaji ambao hatari sana kunako kwenye klabu ya Al Hilal ambayo klabu ya Yanga inapaswa iwachunge. Katika kuhakikisha kwamba tunakutoa wasiwasi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ama hawa ni wachezaji ambao wanatakiwa wachungwe sana ambao wanapatikana kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Al Hilal. Namba moja anajulikana kwa jina la Glory Makabi. Huyu ni Glory Makabi Lilepo. Huyu ni striker mpya wa Al Hilal. Kabla ya kutua kwenye timu hiyo msimu huu alipita na alikuwa mfungaji bora wa AS Vita. Alipachika jumla mabao 16 katika hatua nyingine. Huyo ndiye aliyefunga bao ambalo liliwavusha Al Hilal kwenye mchezo waliocheza na St George. Huyu ni wa kwanza, alitambulika kwa jina la Glory Makabi Lilepo. Mchezaji wa pili ambaye ni tishio sana, ambaye anatakiwa hachungwe, ambaye anatokea kwenye klabu ya Al Hilal, anajulikana kwa jina la Tosete Claudi Singone. Jamani, kiungo wa kati kwa sasa na umri wa jumla miaka 25, atakuwa na kazi kubwa ya kupambana na washambuliaji wa Yanga. Ametoa Al Hilal msimu huu akitokea ASEC Mimosas ambapo alikuwa anacheza na kiungo wa Yanga Stefan Aziz Ki, kwa maana kwamba huyu jamaa alikuwa anacheza kwenye kiungo wa kati yeye na Stefan Aziz Ki, kwa maana kwamba kwa sasa Stefan Aziz Ki ametoka, amekuja kwenye klabu ya Yanga na yeye ameelekea kwenye klabu ya Al Hilal. Mtu wa tatu ni Imoro Ibrahim. Imoro Ibrahim ni jamaa ambaye ana umri wa miaka 22 pekee, anacheza nafasi ya beki wa kushoto, ni mchezaji mpya wa Al Hilal, ametoka Asante Kotoko ya Ghana ambapo alifunga mabao 5 katika michezo 75 anayocheza Kotoko. Kwa sasa ni silaha kubwa sana kwenye kikosi cha Ibenge, hasa katika michuano ya kimataifa. Yanga anapaswa kumchunga. Huyo ni mtu wa tatu, anaitwa Imoro Ibrahim. Na mtu wa nne anajulikana kwa jina la Issa Fofana. Issa Fofana ni kinda katika timu hiyo, ana umri wa miaka 18 pekee, amecheza Al Hilal michezo 26 na kutoka na clean sheet 15. Kwa ufupi, bwana mdogo alisajiliwa kuwa kipa namba 2, lakini baada ya kuonyesha kiwango kizuri mbele ya Tape Elieza, hali iliyompelekea Ibenge kumwamini na kuweza kumchezesha ndani. Hiyo ni listi ya wachezaji ambao wanatoka kwenye klabu ya Al Hilal, ambapo klabu ya Yanga kama wanadhamiria wanataka ushindi, bila shaka wanatakiwa waweze kuwachunga sana sana watu hao. Mtu wa kwanza ni Glory Makabi Lilepo, huyu ni striker, na mtu wa pili ni Toseta.